Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga hii leo amesisitiza kwamba matamshi yake hapo jana huko Bondo kusema Kalonzo tosha yametafsiriwa vibaya. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari Jumatatu, msemaji wake Dennis Onyango, Odinga amefafanua hatua yake ya kummiminia sifa Kalonzo akidai hakumaanisha kuwa amemuidhinisha kwa wadhifa huo au amestaafu siasa. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Matamshi ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga huko Bondo, kaunti ya Siaya hapo jana yalionekana kuashiria pakubwa kwamba Odinga amemuidhinisha Kalonzo Musyoka kama mgombea wa kiti cha urais mwaka 2027.
Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa. Yeye anafikiri ni mwerevu zaidi, tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka.
Lakini hii leo Raila Odinga ameonekana kubadilisha msimamo wake kupitia taarifa iliyotolewa na msemaji wake Dennis Onyango. Nikinukuu, Raila ana mtazamo kwamba kila kiongozi ndani ya mrengo wa Azimio ana nafasi ya kuwania urais kulingana na uhusiano wake na wanachama. Hata hivyo, mgombea urais wa Azimio hatatajwa hadi mwaka mmoja au miezi michache kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Odinga angependa kuwahakikishia Wakenya kwamba ataendelea kushiriki katika siasa za chama na siasa za kitaifa, na sifa zake kwa Kalonzo haimaanishi ameasi siasa. Taarifa hiyo aliyotoa Odinga sasa ikionekana kumwacha Kalonzo Musyoka bila hakikisho iwapo ukuruba wake na Raila Odinga utazaa matunda, ikizingatiwa kwamba Odinga amesisitiza kwamba angali katika ulingo wa siasa. Kalonzo aliyemuunga mkono Raila Odinga mara tatu katika chaguzi zilizopita pamoja na wandani wake wa chama cha Wiper chenye mizizi Ukambani amesalia kimya kuhusu taarifa hiyo.
Jamani, mtu ambaye unaweza kumwamini, yeye ni mtu mwaminifu, yeye tena ni mtu Mkristo.
Ubia wa wawili hao kisiasa katika pandashuka za uchaguzi umeonekana kuimarisha uhusiano wao, japo maswali yanazingira iwapo Raila Odinga atamkabidhi Musyoka mikoba yake pamoja na kulirai eneo la Nyanza kumuunga Kalonzo Musyoka mkono. Rais William Ruto amesikika akidai kwamba Kalonzo ndiye mshindani wake mkuu katika uchaguzi wa mwaka 2027, jambo ambalo halijamfurahisha Raila.
Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10.
Wadadisi wa siasa wanadai kwamba matamshi ya Raila na pia Kalonzo Musyoka kualikwa kama mgeni mheshimiwa katika hafla ya kuzaliwa ya Oburu Oginga na kuandamana na ujumbe mkubwa wa viongozi wa kisiasa kutoka Ukambani ni dalili tosha kwamba Odinga huenda anaweka mikakati ya kudumisha uhusiano wa Ukambani na eneo la Nyanza kisiasa. Melita Oletenges, NTV.